Mbalimbali na adha na misukosuko, wamelala nje ili wewe upokee Injili, ili wewe usikie neno la Bwana, ili wewe umpokee Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Injili ni gharama, lakini watu leo wanachukulia Injili ni kitu cha kawaida sana. Injili ni kitu sport sana. Injili ni kitu cha kawaida kuliko kawaida. Nataka nikuambie Injili ni gharama. Injili ni gharama. Kuna watu wamegharimu mateso kwenye mili yao, wamekatwa vichwa, wamesulubiwa kwa mateso makali, ili wewe upate Injili, ili Injili kufikie. Nataka nikwambie Injili ni gharama. Nataka nikwambie ukisoma kile kitabu kile cha Mathayo 27 mstari wa 16 inaelezea habari ya Yesu, jinsi Yesu alipodharauliwa na kutemewa mate na kubezwa, kuona sio kitu. Kuna wakati mwingine wakaona kabisa kwamba huyu anatuharibia taratibu na kanuni zetu tulizoziweka, kwa sababu ile kweli yake inavunja yale maovu yao, inaharibu yale maovu ambayo wanayafanya, wanatembea nayo. Kwa sababu ya ile kweli ya Yesu wakamkamata na kumsulubisha na kumvisha taji ya miiba kichwani mwake, wakamtesa kwa mateso makali, wakampa mapigo, wakamtesa, wakamzonga kama ni mtu jambazi, kama ni kibaka, kama mtu asiyefaa. Nataka nikwambie Injili ni gharama. Ukiangalia kuna watumishi ambao wamekatwa vichwa, kina Stefano, wamepigwa mawe kwa sababu ya Injili, lakini wewe unachukulia ni kitu cha kawaida. Wewe unauza mafuta leo, unauza vitambaa, unauza chumvi, unauza sijui chumvi za upako. Wewe unachukulia Injili ni kitu cha kawaida. Nakwambia Injili ni gharama. Kuna watu wamegharimia. Wewe leo unauza mafuta ya upako, unauza maombi, unauza Injili, wakati watu wametoa nafsi zao, wamechinjwa vichwa, wamesulubiwa miguu juu, kichwa chini. Waulize watumishi wa Mungu, fuatilia kwenye Biblia, kitabu cha Matendo ya Mitume, watu wamesulubiwa, wamepita mateso, lakini watu wanachukulia kawaida. Mungu tusaidie, Mungu akusaidie. Naitwa Pastor Nyundo, naitwa Pastor Nyundo. Endelea kusubscribe, kulike, kucomment na Mungu akubariki sana. Lakini tengeneza na Mungu, kubali kupokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na ufike sehemu, simame vizuri na umtumikie Mungu katika kweli ya Mungu, na Mungu akubariki sana. Na kuombea kwa Bwana na Mungu akutie nguvu, ni katika jina la Yesu. Haleluya! Nimemwona Roho Mtakatifu kwa viwango vya ajabu sana kwenye maisha yangu nikimtumikia Mungu. Nimeona akiponya watu wengi sana, na leo nikasema nikuletee ushuhuda huu utakutia moyo. Na nimemwona Mungu katika Roho Mtakatifu akifanya kazi na mimi kwa viwango vya ajabu sana. Ndio unakuta mahubiri yangu mengi nasema pasipo uchawi na ushirikina na uganga inawezekana Mungu akakutumia kwa viwango vikubwa. Hayo yote matakataka na nini yanaishia duniani. Siku moja nikiwa pale kanisani nikaona mgonjwa anaingia pale, wanasema huyu ni kipofu kutoka kule maeneo kama njia kwenda Songea, ni kipofu kabisa, haoni miaka 6, miaka 6, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano, mwaka wa sita, miaka 6 haoni, ni kipofu kabisa. Lakini ile siku alipofika pale kanisani akaombewa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ile siku pale kanisani akaona pap, pale pale akaona. Utukufu ni kwa Mungu aliye hai. Utukufu ni kwa Mungu.